Laizer hakuwepo wakati naongea, na ndio maana ni haki yake kutumia lugha aliyotumia na mawazo aliyozungumza ni haki yake. Lakini nataka kusema hivi, hata wakati tulipokuwa tunafanya maandalizi ya Buliaga, tuliunganisha watu, taasisi za serikali, taasisi za kidini, tukapanga pamoja. Wako ambao hata ratiba tulipanga pamoja. Leo nimewaambia nafunuka moja kwa moja, tumepanga ratiba pamoja. Sasa kama mungekuwa observant siku moja au mbili kabla ya mkutano wa Temeke, akatokea kiongozi mkubwa wa dhehebu la dini, na mheshimu sana, lakini kwa manufaa ya taifa mimi nitasema tu, akatokea akaenda kwenye, sikumbuki kama ilikuwa ni Facebook au alikuwa ni kwenye Twitter, lakini akaenda akatangaza kwamba hatukumshirikisha, tumetengeneza bango lake, picha yake pamoja na mabango yale mengine. Kwa wale mnaokumbuka, tuliweka mabango ya wale waliozungumza kwenye mkutano wa Temeke, na bila shaka mtakuwa mmeona kuna watu picha zao zilikuwepo na majina yao yalikuwepo, lakini wao hawakuwepo. Sasa nataka niwaambie kabisa inanipa uchungu, na ninapotamka hili na machozi yanataka kunitoka. Sikutegemea kiongozi mkubwa wa dini atoke kwenye Twitter au Facebook, whatever it was, aende kusema kwamba mimi picha yangu mmetumia, hamkunishirikisha, akatutuhumu. Nchi hii jamani, kama anavyosema Mjahid, ni ngumu kweli kweli, hamuijui. Ndio maana mnapozungumza tushirikishane. Nimewaeleza mchana, na muomba Laizer arudie ile replay niliyozungumza mchana. Nani exactly unaposema tuwashiriki, ni nani hao? Labda kwa sababu hamjafanya kazi mnasema tushirikishe. Wakati wa kuongea tushirikishane, sio huu. Tuko kwenye dakika ya mwisho hapa, tuko kwenye critical time. Huo muda wa kutafutana na watu ambao unawatafuta dakika ya mwisho wanakuruka. Muda huo hatuna tena. Ndio maana leo nimeongea niliongea. Unless hatuna sense of time kama mimi nilivyo, basi tunaweza kusema turudi, alafu tukifeli tutarudi tena hapa. Kama kiongozi wa dini mkubwa kabisa, na mimi siogopi hata kumtaja baadaye, kwa sababu kwa kweli tuliwasilia tangu tunapanga mkutano wa Temeke, yeye ndiye wa kwanza kuzungumza naye, yeye ndiye kanipa na majina ya wengine. Dakika ya mwisho anakuja kuniambia, kiongozi wa dini anakuja kutangaza kwenye Twitter, wala sio kwangu, mimi sikushirikishwa. Lakini nilichogundua baadaye, sina hakika kama ni kweli, nikaambiwa huyo bwana ni mshauri wa Samia. Jamani, nchi hii hamuielewi vizuri. Tukaielewa hii nchi vizuri, na tukielewa tutaweka mikakati sahihi. Kiongozi mwingine wa serikali, wa taasisi binafsi tena, ambayo ungetegemea kabisa angesimama upande wetu, kwa sababu katika mazingira ya kawaida ni mtetezi wa wananchi. Tumepanga naye wakati wote. Vivyo hivyo, baada ya kuona jina lake pamoja na bango lake na picha yake kwenye mabango yetu, akasema, Dr. Slaa hamkunitendea haki, I demand a public apology. Tunafanya kazi na watu wa ajabu sana nchi hii, hamyajui haya na tulikuwa hatuyasemi, lakini nadhani sasa kwa kuwa muda unafika mwisho, ni lazima tuanze kuyasema haya ili mtuelewe tunaongea nini. Kaombwa public apology na mtu ambaye tumepanga naye, tena akashauri hata namna ya kumpata, kwanza kupitia taasisi yake, ikishindikana yeye mwenyewe atakuja. Akanishauri namna ya kuandika barua, nikafuata maelekezo yake.
Siku mbili kabla ya mkutano, hayo ndiyo yaliyonipata kwamba nifanye public apology. Kwa Laizer tunapopendekeza haya tuliyopendekeza, tumepitia machungu makubwa, na kwa sababu za hatukutaka kugombanisha watu wakati ule, na bado tunahitaji watu wote tuwe pamoja, hatukuhitaji kuyaweka haya, ndio maana hata majina siyataji, lakini tumepata machungu, na tunapoleta pendekezo ni kwa sababu tunajua hali ilivyo. Ndio maana leo nimetaja vyama kwa majina, nikaorodhesha kwamba vyama 14 ondoeni kwenye listi yenu kama mlikuwa hamjui. Ondoeni kwenye listi yenu kwa sababu hivi vyama si vya kwenu, ni vya CCM. Nikawarejesha kwenye kumbukumbu ya historia kwamba Mobutu huko kwake wakati wake aliwahi kujiundia vyama 2000 ambayo kila uchaguzi vilikuwa vina support Mobutu Sese Seko. Hizi historia hamkuwa mnazijua, na ni kweli wengine hamkuwa kwenye siasa msingejua. Tuliokuwa kwenye siasa tunavijua hivyo vyama. Ndio maana baadaye ilikuwa hamna njia nyingine ya kumuondoa, walimuondoa walivyomuondoa, kwa sababu kwa njia ya uchaguzi hapakuwa na njia. Unapoungwa mkono na vyama 2000 vimesajiliwa na serikali, unapita wapi? Sasa leo mchana nimeorodhesha vyama ambavyo viko kwenye listi ya CCM. Utokee muujiza wa Mwenyezi Mungu, wataondoka kwenye ile listi ya CCM.